Odiwo na majirani, nimewaita hapa before tuendelee na meeting ya leo.
Yes.
Before ni introduce huyu, nitaweka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Anitukute tenderesa Yesu nango e Yesu mwana gwendiga omusa musa eguna sesa enevasa nango eyo mulokosi nevasanyo etukute etenderesa Yesu nango ni Yesu mwana gwendiga hey omusa musa eguna sesa nango enevasa omulokosi. Hey, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndio unaleta na wewe ndio unasafisha. Nimechekelewa sana miaka mingi Jehova. Umeniletea msichana brown Jehova, uliumba na roho yako mmoja siku ya Sunday jioni. Jehova, umeona umeniletea bibi. Jehova, umeleta nyota kwenye hii ploti. Jirani ni meusi, caretaker ni meusi Jehova. Umewaletea light, light. Vile Biblia inasema there will be always light at the end of the tunnel. Jehova Mungu Baba, nakushukuru sana, naleta huyu msichana kwa hii nyumba yangu na majirani wote waone, katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Obila na jirani na Odiwo.
Hey, sema jirani.
Sasa mmekuwa mkiniambia mambo mingi, nimeleta mwanamke. Nimeleta mwanamke, umeshuhudia.
Tumeshuhudia na tunashukuru Mungu hata we raundi at least umeoa.
Nimeoa.
Hiyo ndio ku upgrade.
Nilisaoanga but mambo inafanyikanga. So we wachana na yule, nimeoa wengi.
Oh, ule mwenye alikubeba na vitu akaenda.
We si umekuja hapa juzi, we hujui historia yangu.
Nilisikia.
So Odiwo, vile huyu msichana unamuona, sijakataa jirani, we pia uko na bibi brown, mimi pia niko na brown. So rules zingine lazima zibadilike hapa.
Ni ukweli.
Huyu msichana sio msichana wa kunini. Apart from vitu za kawaida ya kuosha choo. Choo lazima saa hii uoshe vizuri Odiwo. Hiyo ndio kazi yako.
Unanikumbusha kazi yangu.
Sijakukumbuka, lakini huyu msichana sio wa huku.
Na suhame na yeye,
Unanipata?
Ni wa wapi?
suhame na yeye.
Ni mapenzi tu, ni mapenzi tu bwana Odiwo bwana, wacha kuongeza soda bwana. Wacha, don't take advantage. Don't take advantage juu nimekuita hapo unaongeza soda.
Babe, si wache tu watu
Kwani
Hapana, hata kwako mtu hawezi fanya hivyo.
wakule.
That is very wrong bwana.
chakula pia unapea mtu instruction chakula.
Nimewaita tu meeting ya kuintroduce bibi, umeanza kuongeza soda hapa.
Hey, Ja Mjengo.
Wacha hiyo michezo yako.
Introduce.
Baby girl, hawa watu usijionini.
Hey, Nyasaye uora.
Sinadhani leo kulikuwa free time, at least watu wajibambe.
You always take advantage of things.
Haya, introduce.
Nimesha introduce baby girl, waambie jina yako.
Nimekupatia soda.
Habari zenu?
Mzuri sana.
Nzuri sana.
Sasa mi naitwa Yvonne na naomba tu tukae na amani.
Ehe. Eh.
Sina mengi ya kusema.
True story.
Asante.
Eh.
Msichana anaongea maneno fupi, ana kelele, ndio maana napenda huyu msichana. Si ati nimempenda juu anatoka mahali iko sawa, nimempenda tu na roho yangu.
Mm.
Unanipata? Kwa
Eh.
Yeah.
maana Biblia inasema,
Kwani nakuuliza, sisi hatupendi wetu na roho yetu. Wewe ndio unapenda wako na roho yako.
najua unapenda lakini mapenzi ni tofauti. Sasa ndio kama caretaker, kuna vitu zingine nataka ibadilike. Jirani na bibi yako lazima mchange position ya kitanda yenu.
Kwani
Haya,
Kwa nini?
unasikianga nini kitanda yetu ikilia?
Change position ya kitanda yenu juu hiyo kitanda mlinunua second hand, ama uweke border za hizo kunguni zako zisikuje kuuma huyu mwanamke. Nilipewa kama ni brown, sitaki iende kama ni dot dot. Unanisikia ndugu yangu?
Kwani wangu ako na dot dot.
Sijasema wako ako na dot dot, lakini kunguni zingine niliona hapa, waonyeshe kunguni zako boda yao. Hata Uganda sahii hatuwezi ingia tu juu ya Ebola. Utakuja kuniletea bibi Ebola. Nimekwambia uchange position ya hiyo kitanda juu hata inanipigia kelele. Siwezi lala sahii niko na bibi.
ulijuaje kwetu kuna kunguni wewe?
Si niliona hapo?
Endelea.
Uliona aje kunguni inakuanga ndani ya kitanda?
Niliona hapo.
Endelea. Nini
Sasa
Ulijuaje wewe?
tena?
Wacha kunipigia kelele, ongea na bwana yako.
Eh, kama unakuja kunichafulia jina,
Babe, mi sipendi kelele.
Sio kelele.
unakuja kuniaibisha mbele ya bibi yako, hiyo sitakubali.
Endelea na nini
Sasa
Kwanza mimi nilikuwa nimekuja nishukuru Mungu, niambie Mungu asante.
tena unataka?
Mungu naye tutashukuru.
At least utakuwa at least ukae na mwanamke mmoja kuliko ushinde ukibadilisha badilisha.
Obila, Odiwo. Ati sasa hiyo nini unaongea?
Leo uko asubuhi uko na huyu, kesho uko, at least umeleta mtu wa maana.
Wewe wacha hiyo mdomo yako. Wacha hiyo mchezo yako.
Unabadilishanga
Eh?
Ameongea.
wanawake.
Wacha hiyo.
Ameongea. Ako na point.
Anabadilishanga huyu kwa siku analetanga wanawake
Ana
Sasa nini unaleta mdomo hapa?
watatu, wanawake watatu hata saa zingine gai we
Ako na point. Anaongea.
Wewe msichana,
Odiero,
Mimi nakwambia wewe,
hizo sufuria umeweka kwa mapua usiniletee mdomo mimi.
unajua mimi namwambia ukweli. Hakuna haja ukuwe na mwanamke na umwambie ukweli.
Odiero, kwani ya mjengo
Mwambie ukweli kwa sababu wanaweza kuja wamkute.
Niambie. Mm. Mm.
Huyu anakuanga na wanawake wengi,
Madam,
kuna siku yenye
lakini si sana, lakini wanawake ni wengi. Kwa hiyo ukikaakaa ujue kuna siku watakuja, watakukuta hapa.
Mm. Ah, mi siishi hata hapa.
hakuna. Ah, hiyo ni story ya watu wa fitina.
Lakini nitakusaidia waweze kukuchapa, niko na wewe,
Jonyiego, watu wa fitina.
Haya, sema tena.
nitakushikia.
Uchange position ya kitanda yako. Hiyo kelele mnapiga hapa sasa hivi pia mimi niko na bibi. Umesikia?
Si wewe uchenji yako ikae huko kama hutaki kwe.
Nimekwambia uchange position ya kitanda, utakuja kunigongea bibi hapa. Alafu hiyo tabia mnaweka mkisajisaidia kwa beseni, mnaweka chini ya kitanda. Ile siku mlianguka na kitanda mkifanya mapenzi, hiyo makojo ikateremka huko. Watu wanadhani mimi ndio sasa hii niko na bibi, nataka hygiene. Hygiene. Kama mutaki you do the do muame.
Sawa mkubwa, unataka ije.
Hygiene na kama kila mtu akae na yake. Sitaki kupatia huyu msichana kuonyo. Umenipatia?
Haya, sawa mkubwa.
Umenipata? Sitaki gonoria hapo ati ameanika nguo yake hapo.
Wa?
Umenipata? This is a special lady. I don't just marry for play.
Wote unaambiwanga ni special hivyo, lakini ni sawa. Wacha tuone huyu kama atakaa.
Mimi nimemaliza meeting, anaitwa Yvonne. This is my wife. From today. From today. Nimemaliza meeting Odiwo.